Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi al-habib al-ali al-qadari al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kiasi cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha na kutuwafikisha kuweza kujumuika kwa pamoja katika kikao hiki kitukufu. Wallahi nimepewa makamu makubwa kwanza ya kumsimamisha. Nimepewa makamu makubwa ambayo hayafanani na mimi, labda tu nimepewa kabla sijafika katika ngazi hiyo kumaarifisha kipenzi changu ambaye amesahauliwa, Ustadh Talha yupo hapa. Labda tu hili ndo nimesimamishiwa ili nimaarifishe rafiki yangu. Sallu alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Mimi nilikuwa sina makamu ya kuweza kumsimamisha Sheikh Uthman, lakini sijajua hii sharaf imetokea wapi. Lakini wallahi hadhara yetu, mimi si msemaji, wale watoto tu na wanyamazisha, wakiwa wamenisikiliza itakuwa ni fursa. Kikao chetu alhamdulillah, sallu ala nabi. Kikao chetu alhamdulillah, sote tukishuhudia kwa jinsi kilivyokuwa kitamu. Nikayakumbuka maneno ambayo aliulizwa Ali ibn Abi Talib. Waqad suila al-imamu Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhah kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Qal kana wallahi ahabba ilayna min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'il baridi inda adh-dhamai. Kikao jinsi kilivyotulia na jinsi kilivyokuwa na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad, ndipo nilipoyakumbuka maneno haya aliyoulizwa Imam Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha. Anaulizwa Imam Ali ibn Abi Talib kwa ajili ya kuwa ni historia na ni darasa kwa watu watakaokuja nyuma, ambao watu hao hawakumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na watakuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad. Hata ile hadithi alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watamani vipenzi vyangu, qalu, wakasema masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalasna ahbabak? Qala la, antum ashabi. Sasa Imam Ali aliulizwa, yalikiweje mapenzi yenu, jinsi gani mlikuwa na mapenzi na bwana Mtume Muhammad? Qal, akasema Imam Ali, kana wallahi, alikuwa Mtume Muhammad, maana ismu wa kana hapo hayupo. Kana wallahi ahabba. Allahu akbar. Na neno hilo limekuja kwa tafudhili, ni tafudhili eh? Ahabba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kupendeza mno kwetu sisi, min amwalina, kushinda mali zetu. Mali zetu hazikuwa chochote kwa Mtume Muhammad. Ukiangalia hapa, wallahi watu wameacha mifugo yao, biashara zao, lakini kuja hapa kwa ajili ya nani? Ya Mtume Muhammad. Min amwalina wa auladina, huenda hapa kuna watu walioacha wagonjwa watoto wao, lakini wallahi hawakuthamini, wakaona tabibu wa madaktari ni bwana Mtume Muhammad. Wakitawasali na Mtume Muhammad kule watakuta wamepona, wallahi, kwa utukufu wa Mtume Muhammad. Ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina. Mtume alikuwa ni mtamu zaidi kushinda mali, kushinda watoto, kushinda baba, kushinda mama. Wa minal ma'il baridi inda dhamai, Mtume ni mtamu zaidi kushinda kupata maji wakati umeshindana mno na kiwi hadi kola kauka, lakini Mtume Muhammad ni wa thamani zaidi kuliko kuyapata yale maji ukayanywa. Sheikh Uthmani, wallahi mimi sikuwa msemaji, nilikuwa natuliza ile ghasia tu, usije ukanijadili nimekosa adabu. Wallahi naomba msamaha kwenu nyinyi, mimi kwa haya. Karibu sana. Sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, sifa zake natamani kwa watu kuzibaini, nazo hazina kifani, haziwezi kuandikika, nazo hazina kifani, haziwezi kuandikika sifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Ustadh Muhammad, huku kupewa fanya hichi ni ishara kwamba unapewa sasa kijiti kutoka kwa waliokimbiza, wamefikisha hapa sasa na wewe anza. Tunakutoa wasiwasi kabisa kwamba sasa tunasema na wewe anza. Ndivyo wanavyopewagwa na ndivyo tulivyopewa tu.
Na tuna haki ya kusema lam nakhaf, ni nukuu maneno yule bwana mkubwa, lam nakhaf ba'daka dhalala wa fina warith nuri hadiyakal ulama. Hatuogopi kwamba tena upotevu utakuja, ili hali tunao warithi waliorithi nuru ya mwongozo wako wewe Mtume Muhammad. Maulama sasa ile ni ya yule ya kwetu, lam nakhaf baadana ya kwetu. Hatuogopi sasa sisi tukiondoka, madamu kina Muhammad na mfano wa Muhammad madamu wapo. Mwenyezi Mungu awape nguvu watoto wetu. Unajua katika msikiti hawawi maimamu wawili siku zote, mwalimu imamu si moja. Imamu wa kikao hichi ni Sheikh Shabani, ndio hakika.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.